Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In Islam, God is nothing like a human being or anything that we can imagine. The concept of God is summarized in the Quran as saying, He is God, the one God, the absolute. There is nothing like unto him. Katika Uislamu tunapozungumzia Mwenyezi Mungu ni tofauti kabisa na wanavyodhania wengine kwamba Mwenyezi Mungu si kama vile kiumbe kama vile mwanadamu au chochote chenye kufananishwa. Na ndio maana Qur'ani ikaja ikaweka vizuri. Na tunapomzungumzia Mwenyezi Mungu, mfano wapo baadhi ya imani ambao wanaamini Mungu yupo lakini Mungu ni kiumbe, na wapo ambao hawaamini kabisa kuwa Mungu yupo. Kwa mfano katika makundi, nitazungumzia makundi mawili kwanza. Katika kundi la atheist na deist, atheist ama atheist wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo lakini ni kiumbe. Yaani Mwenyezi Mungu ni kiumbe kama vile kiumbe Adamu nani. Lakini kuna kundi moja wanaamini hivi, deist wanaamini hivi, huwa wakubwa wao katika zile imani huwa wana kawaida ya kuwauliza waumini, wanasema maneno haya, can God create a stone to have for him to lift? Kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akaumba jiwe kubwa, alafu Mwenyezi Mungu huyo huyo aliyeliumba jiwe akakaa juu ya jiwe. Wanaposema inawezekana, wanasema it means that God can create something bigger than himself. Kama ndio hivyo basi Mungu anaweza kuumba kitu ambacho kimemzidi mwenyewe, kwa sababu ukiumba jiwe alafu ukakaa juu ya jiwe, maanake jiwe lina nguvu kuliko wewe liliyekubeba. Kwa hiyo anasema huyo hawezi kuwa Mungu. Na wakisema haiwezekani Mwenyezi Mungu akaumba kitu ambacho kinamzidi mwenyewe, it means that God is unable to do all things. Kama ndio hivyo basi Mungu hawezi kufanya kila kitu, huyo sio Mungu. Kwa hiyo vyovyote utakavyojibu wao hawaamini kabisa kama Mungu yupo. Lakini tunao baadhi ambao wanaamini, wakiwemo kina Daniel, baadhi ya Wakristo wanaamini kwamba Yesu ni Mungu, hali ya kuwa Mungu ni kiumbe. Yaani huyo Mungu anayemkusudia ni kiumbe, kaumbwa na Mwenyezi Mungu. Na tumeona mada ya mjadala wa juzi kwamba mada iliyowekwa na Daniel, mada ya pili, ukiacha mada ile ya manabii na dini ya Uislamu, akaweka mada kwamba Yesu ni Adamu wa pili, japo hajatoa andiko. Maandiko yote aliyoyategemea ukiyasoma yanaonyesha Yesu mwana wa Adamu. Lakini yeye alivyoulizwa kwamba wewe siku zote unasema Yesu Mungu vipi, anasema hao anamwabudia huyo mwana wa Adamu. Anasema ndio, oh, Waislamu hamna Adamu wa pili. Hasa ukiangalia concept ambayo ameiweka, ameitunga yeye mwenyewe, hata Wakristo wenzio wakubaliana nayo. Lakini hoja nyingine, kwanza haiwezekani Yesu awe Mungu alafu huyo huyo kazaliwa. Na ndio maana sifa ya Mwenyezi Mungu anaosema Qul huwa Allahu ahad, sema ya Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa na kuombwa na kutegemewa. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hiyo hapa inaonyesha wazi kwamba creation is a product of creative act of the creator. If the creator became creation, it means that the creator created himself, which is an obvious absurdity. Kwamba viumbe ni matokeo ama ni bidhaa ama, kwa hiyo unaposema kiumbe ni matokeo ya muumbaji aliyekibuni hicho kiumbe. Unaona? Sasa ikitokea kwamba Mungu tena akawa kiumbe, basi inaonyesha kwamba Mungu kajiumba mwenyewe, ambao huo ni ujinga wa kuchekesha watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana mtaalamu mmoja katika Uislamu anasema inna Allaha kana wa huwa ala ma kana qabla khalqi al-makan wa lam yataghayyar an ma kana alma ma kana wa alma ma yakun wa alma ma sayakun wa alma ma la yakun walau kana kaifa kana yakun. Verily God was and he still is the way he was even before created time and space. He is all along been mutable.
He knows what was and he knows what is, and he knows what is in store, and he knows the no existence, and the no existence had been there. He knows the no existence how would had been. Kwamba anasema kwamba hakika Allah alikuwa vile vile alivyokuwa kabla hajaumba mahala, na wala hakubadilika namna ambayo hakuwa. Anajua yaliyokuwa na anajua yanayokuwa na anajua yale yatakayokuwa na anajua yale yasiyokuwa na yale yasiyokuwa kama angekuwa Allah anajua yale yasiyokuwa kama angekuwa jinsi gani angekuwa. Na ndio maana Qur'ani ina misemo yake tofauti. Kwa mfano, ukisoma Qur'ani katika sura ya 50 aya ya 38, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayami wama massana min lughub. Kwamba Allah anasema kwamba hakika yeye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, yani baina ya mbingu na ardhi, na hayakumkuta machovu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuchoka. Ukisoma katika Biblia, na hii ndio tunakanusha kwamba Qur'ani haikuiga Biblia. Ukisoma katika Biblia, ukisoma andiko la Kutoka sura ya 20 aya 11 inasema, maana yeye Bwana aliyeziumba, aliyezifanya mbingu, aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vilivyomo kwa muda wa siku 6, na akastarehe siku ya 7. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Mungu aliumba akachoka akapumzika. Kwa hiyo sifa hii huwezi kuikuta ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ni sifa ambayo ipo ndani ya maandiko ya Biblia, iko kivyake, inaonyesha kabisa kwamba Mungu kachoka. Kwa hiyo tunapoelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tuna ushahidi na kueleza wazi sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaposema Mungu, maana yake ni uweza unaoweza, usiowezwa na chochote chochote ambacho kinawezeshwa. Kwa hiyo tunapozungumzia yani Mwenyezi Mungu, yani the concept of God in Islam, God is nothing like a human being or anything that we can imagine. The concept of God is summarized in the Quran as saying, He is Allah, the one God, the absolutely. He does not give birth, nor was he born. There is nothing like unto him. The word him, when used for God, does not refer to gender. Kwa hiyo hata ukikuta neno hii kwa maana ya kiwakilishi kile, haionyeshi kwamba inaonyesha kama ni jinsia. Yaani haionyeshi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sio mwanamke wala sio mwanaume. Allah is not male or female. Mwenyezi Mungu si mwanaume wala si mwanamke. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba Mwenyezi Mungu ameumba, sisi kama Waislamu tuna uhakika na kile tunachokizungumza, tofauti na imani nyingine tofauti. Kwa hiyo tukiangalia the ring composition ndani ya Quran, kwa mfano, what is the most repeated word in the Quran? The most repeated word in the Quran is the word Allah. Yani ni jina gani ambalo, yani neno ambalo limerudiwa sana ndani ya Quran? Jina ambalo limerudiwa ama neno ambalo limerudiwa sana ndani ya Qur'ani ni jina Allah. Qur'ani imelirudia jina Allah, limelirudia ndani ya Qur'ani mara 2698. What does it mean? What does it mean? Inamaanisha nini? Does it mean anything for you or is just by coincidence? Kwamba je, inamaanisha kuwa kwako kama au imekuja kibahati mbaya tu? Yaani kwa kubahatisha? Hapana. Mwenyezi Mungu amefanya hili kwa mpangilio maalum. Kwa hiyo tunapozungumzia pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe kwa kujionyesha kwamba yeye ndio aliyeumba, yeye ndio aliyeleta kitabu cha Qur'ani, akaona akaliweka jina lake lirudiwe zaidi kuonyesha yeye ndiye mtawala, yeye ndiye muumbaji wa kila kitu na yeye ndio mwenye kitabu chake. But what the most repeated number in the Quran? The most repeated number in the Quran is the number 1. Na ukiangalia pia namba gani imerudiwa zaidi katika Qur'an, ukiangalia namba 1, kaliweka jina lake lirudiwe zaidi kuonyesha yeye ndiye mtawala, yeye ndiye muumbaji wa kila kitu na yeye ndio mwenye kitabu chake.
But what the most repeated number in the Quran? The most repeated number in the Quran is the number 1. Na ukiangalia pia namba gani imerudiwa zaidi katika Quran, ukiangalia namba moja, namba moja ndani ya Qurani imetajwa mara 6, imetajwa kwa vitu vingine kama vile chakula kimoja na vitu vingine, lakini mara 19 katajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mmoja. Subhanallah, haya ni maajabu. Kwa hiyo namba 19 pia ni namba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mathematical is the only true universal language. It is the language with which Almighty God has created the universes. In mathematical, 1 and 9 are like A and Z in English. They present the first and the last, or Alpha and Omega. Thus, mathematical is a signature. Kwa hiyo tukitazama kwamba katika mahesabu, yani mahesabu ni lugha. Mathematical is the only universal language, ni lugha ya ulimwengu mzima, ni lugha maalum. Kwa hiyo namba 19 ndio namba ambayo imekusanya mahesabu yote, 1 na 9. Kwa hiyo ili upate mahesabu yote, 1 jumlisha 9 unapata 10. Ikapatikana sifuri na mahesabu yote yakapatikana. Na haya yapo ndani ya Qur'an kwa mujibu wa Qur'an. Nitakuja kueleza nitakapozungumzia information ya namba. Lakini kitu kingine cha ajabu ni kwamba Surati Ikhlas ina maneno 15, ina herufi 47. Katika haya maneno 15 kuna neno la senta, neno yaldi, liko kama mizani. Lakini pia herufi 47 kuna herufi ya senta ambayo ni lam. Yani lamu yenyewe ina kasra. Maajabu ni kwamba Qur'ani yote nzima.